Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inahusiana na Ushamba. Bwana, ni kwamba Harmonize Konde Boy baada ya kuzungumza sana kuhusiana na ngoma yake hiyo ambayo kiukweli imekutana na vipingamizi vingi vya hapa na pale, ikachelewa kutoka kwa sababu alishafanya release party pande za Mbezi Beach pale nyumbani kwake pale Konde Gang headquarters, lakini ngoma ilichelewa kutoka. Na sababu ya ngoma hii kuchelewa kutoka si nyingine bali tunafahamu kabisa kwamba tulikuwa tunakabiliwa na issue zima ya matatizo kidogo kwenye mitandao ya kijamii, mambo yalikuwa network, internet kidogo ilikuwa unavailable. So kutokana na hilo basi ngoma hii ikachelewa, lakini ni kwamba Harmonize ameamua akate kiu ya mashabiki wake. Bwana, siku hii ya leo ilikuwa ni siku njema sana kwa mashabiki wa Konde Boy, wale mashabiki wa Konde Gang kwa ujumla. Ni kwamba asubuhi na mapema Harmonize alidondosha update kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ana announce au kutangaza kuwa anaachia goma hilo linalofahamika kwa jina la Ushamba. Ushamba bwana, humu ndani ni ngoma ambayo alishawahi kuimba kama acapella katika pati yake. Nadhani kama ni mfuatiliaji wa channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa, kwa sababu nimeweka hizo updates zote humu ndani. Kwa hiyo utakuwa unaelewa kabisa kwamba alishawahi kuimba mashairi, na katika yale mashairi ilionyesha kabisa kwamba Ushamba ni ngoma ambayo imedondosha madongo kwa kila mtu. Yani kuna madongo mule ndani yanawahusu wasanii wengi sana kama vile Diamond Platnumz Management na watu wengine kibao, ambao leo nitakuletea update kuhusiana na nani ameguswa wapi, ameambiwa nini na kwa sababu gani. So stay tuned, kuwa karibu tu nikuletee update hizo zote, uchambuzi wote kuhusiana na ngoma hii hapa ambayo kwa sasa hivi nahisi ni moja kati ya ngoma ambazo zitabang kwa mwaka huu hapa 2020, kwa sababu kiukweli tukimzungumzia Konde Boy ni kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wakisemaga kwamba ngoma hii hapa itakuwa benga, basi inakuwa hivyo, kwa sababu ameshawahi kufanya hivyo. Konde Boy ameshawahi kufanya hivyo tokea kipindi akiwa katika lebo ya WCB enzi zile. Nadhani unakumbuka kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba Harmonize alishawahi kusema kwamba bwana anatoa ngoma kali, na kweli ilikuwa kali. Hii hapa nazungumzia ngoma kwanza ya Kongwalo alivyotoaga na Diamond enzi zile. Ni ngoma ambayo kiukweli ili trend almost mwaka mzima kwa sababu ilikuwa ni ngoma moja kali sana. So lakini hakuishia hapo, Konde Boy tena alishawahi kutoa ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Uno. Uno ile baada tu ya kutoka WCB akadondosha kwamba bwana kuna goma linakuja na hili goma litakuwa ni kali kuliko, na ni kweli bwana Uno ilivyotoka ilikimbiza kupitiliza, wazungu wanasema kwamba ilikimbiza to the maximum. Lakini pia vile vile hakuishia hapo. Sasa mwaka huu hapa 2020 Konde Boy ameamua kurudi tena na kugusia tena kwamba hii hapa tena itakuwa ni bonge moja la benga linafahamika kwa jina la Ushamba, na itakuwa ndo ngoma ya kufunga mwaka huu hapa 2020 kwenda 2021, japokuwa lime delay delay kutoka kutokana na issue nzima ya internet, lakini finally goma hili hapa limeshaachiwa, na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea details zote, kuvunja vunja na kudadavua, kubingilisa bingilisa mashairi, nikwambie nini Konde Boy alikuwa anamaanisha katika mashairi yake. So moja kwa moja ni kwamba siku ya leo masaa kama 9 hivi yaliyopita ni kwamba Harmonize aliweka posti ambayo kiukweli imeleta faraja kwa mashabiki wengi sana wa mziki wake, ambapo ameandika kwamba habari za asubuhi kwa Kiingereza, lakini kwamba habari za asubuhi, mimi niko poa kabisa, na leo ninataka kuachia ile ngoma bila utani, yani no cap, it means kwamba no, yani bila utani. Huu utakuwa ni wimbo wa taifa. Linki tayari ipo katika bio. Kwa hiyo wakati huu anaweka hiyo update tayari alikuwa ameshadondosha linki katika bio, na sasa hivi ngoma hiyo hapo ya Ushamba tayari iko katika trending tab za Tanzania, iko namba 14 katika trending tab kule YouTube page. So ni kwamba katika upande wa YouTube ngoma ina trend Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. So kama vile alichoahidi kinaanza kuja true. Na kwamba Harmonize bwana ameachia kwanza audio vision ya ngoma hii hapa ya Ushamba, yani ameachia audio pamoja na lyrics, yani ni audio ambayo pia vile vile ina mashairi ya vitu ambavyo ameimba humu ndani. So tunasubiria pia video. So katika upande wa ngoma hiyo bwana ni kwamba tayari ukipitia kurasa za Instagram kule tayari kuna video kibao, kuna Ushamba challenge, watu wameshaanza kurekodi video na kujiposti, na sio Tanzania tu, kuna video mpaka za wazungu. It means kwamba watu sasa hivi wanamsikiliza sana Konde Boy worldwide. So Tukija katika suala zima sasa la mashairi ya mule ndani, ni kwamba kuna mashairi ambayo kiukweli yameipa boost sana ngoma hii hapa, ni kwamba yameifanya watu waipe jicho la sikio la tatu, yani waisikilize kwa umakini vitu gani ameimba, kwa sababu ni ngoma fulani hivi ambayo kiukweli ina lyrics kali, yani inaweza ikasikilizika, na pia vile vile katika upande wa beat na vitu vingine kama hivyo viko perfect kiasi kwamba ni ngoma ambayo inasikilizika na pia vile vile ni ngoma ambayo inachezeka kutoka kwake Konde Boy. Yani hapa Konde Boy in short ni kama vile design hajafanya makosa. So ni kwamba katika moja kati ya mashairi ambayo yameleta utata au yanazungumziwa sana kwa sasa hivi ni lile shairi la kwanza kabisa pale. Kuna sehemu amesema kwamba halina meno hilo simba zee, likipata demu lazima litangaze, huo ni ushamba. So ni kwamba huu hapa mstari huu hapa bwana, moja kwa moja kama vile watu walivyokuwa wanafikiria ni kwamba ni mstari ambao moja kwa moja direct straight up unamlenga Diamond Platnumz ambaye yeye ndiye mtu ambaye tunamfahamu kwa kabisa kwamba hapa Tanzania yeye ndo anaitwa Simba, na ni Simba ambaye kiukweli yuko katika game kwa muda mrefu sana, takriban 10 years, yani ana miaka karibuni 10. Kwa hiyo akisema Simba zee ina make sense na ni moja kwa moja dongo lilikuwa linamuhusu Diamond Platnumz. So ni kwamba bwana Harmonize amemtaja kwamba Diamond Platnumz, na pia vile vile ukiachana tu na kwamba kumuita Simba zee, lakini bado kuna vitu ambavyo pia amevitaja ni tabia ambazo kweli Diamond anazo. Ni kwamba Diamond ndiye msanii ambaye kiukweli akiwa katika mahusiano mapya ya lazima watu wote wajue, kwa sababu ni mahusiano ambayo yatasambaa katika mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter, kila sehemu. Kwa hiyo ni kwamba ndio ile alivyosema kwamba lazima kila akipata dem lazima atangaze. Kwa hiyo moja kwa moja hii ulikuwa ni mstari ambao unamhusu Diamond Platnumz, na ni mstari ambao kiukweli umesababisha controversy, yani umeleta utata, umeleta maneno mengi, watu wanaizungumzia sana hii ngoma kutokana na madongo ambayo yapo humu ndani. Ni kama vile hilo hapo la kwanza kabisa lilikuwa linamlenga bosi wake wa zamani CEO wa WCB Diamond Platnumz Chibu D Chibu Day. So huo ni mstari wa kwanza. Kuna mstari mwingine tena pia amezungumzia kuhusu kwamba wajumbe kama vile yani wameunda kamati sasa hivi wanamkunjia ndita, wanaona kama vile Konde Boy anawapita. So hii hapa bwana, huu ni mstari ambao kiukweli unahusu sasa management nzima ya WCB, yani management nzima ya Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Sallam SK sana sana kwa sababu ndiye kama target, kwa sababu ukicheki ni kwamba kama issue nzima ya kukunjiana ndita na kuhisi kama vile Konde Boy anawapita na kuleta figisu figisu na vitu vingine kama hivyo, hii bwana inamhusu Sallam, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kulikuwa una tukio lilitokea mnamo mwaka huu hapa, lakini kuna issue ambayo ilitokea na ili take over katika social media, ni kwamba Salamu Konde Boy Harmonize alikuwa anampa salamu manager wa Diamond Platnumz Sallam SK alikuwa anampa mkono, lakini Salamu aliusogeza, yani alikataa salamu, alikataa Konde Boy asimpe mkono. Kwa hiyo hii hapa ni issue ambayo humu ndani pia ameiaddress Harmonize na kusema kwamba wanamkunjia ndita na vitu vingine kama hivyo, wanahisi kama vile Konde Boy anawapita. Hii hapa ilikuwa ni dongo ambalo lilikuwa linaenda moja kwa moja kwa Sallam SK na management nzima ya WCB. Kwa hiyo ni kama vile Harmonize bwana amedondosha dongo kuanzia kwanza kwa management na pia vile vile kadondosha dongo kwenda kwa CEO mwenyewe wa management hiyo, yani namzungumzia Diamond Platnumz. So ni kwamba huyo ndo Konde Boy. Hakuishia hapo, lakini pia kuna mstari mwingine amesema kwamba sijui Majuma sijui wa Salasala sijui nani, sijasikia vizuri pale, kuna msichana pale amemzungumzia hivyo akasema kwamba kutwa ni kupost ni kucomment comment ndefu katika picha za Kajala. Hii bwana ni ukweli kwamba hajauzungumziwa kabisa Kajala humu. Hii hapa bwana issue nzima ya mtu ambaye ana comment sana katika picha za watu au anaingilia ingilia mambo ya watu. Hiyo ndo kitu ambacho alikuwa anamaanisha humu, na huyu hapa si mwingine bali ni Jacqueline Wolper ambaye ni ex girlfriend wa Harmonize. Huaga na tabia hiyo ya kuingilia ingilia sana katika mambo ya mahusiano yake yeye na Sara. Kwa hiyo ni issue ambayo hapa alikuwa pia vile vile amemdondoshia dongo Jacqueline Wolper kwa namna moja au nyingine, yani dongo fulani hivi amelitupa jiwe gizani na moja kwa moja na hisi hili hapa ilikuwa linamgusa Jacqueline Wolper. Wewe mwenyewe pia ukiwa kama umeisikiliza ngoma hii hapa kuanzia mwanzoni mpaka mwisho, hebu nipe mashairi ambayo wewe umeyaelewa na umeyaelewa vipi, kuanzia shairi la Simba Zee, shairi la watu kumkunjia ndita ambayo ilikuwa linamuhusu ukiachana shairi la Simba Zee linamuhusu Diamond Platnumz, na ili shairi lingine la kukunjia na ndita la Salamu au management nzima ya Wasafi, na hii issue ya kumtaja ya kumdondoshia dongo Jacqueline Wolper. Dondosha maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba mule ndani Harmonize amemchana nani mwingine? Dondosha maoni yako, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, usipitwe na update nyingine kibao. Hakikisha una like, una comment. Kila unacho comment mimi nitakuwa nikijibu. Ukiwa na like, hakikisha pia una subscribe kwa ajili ya update zaidi.